Kwa kufika mahali hapa, mji wa makimbilio, kanisa la God is Able Church. Kwa majina naitwa Gabriel Gregory, natokea Tabata. Nina shuhuda nimekaa nayo, kasema hapana, nabidi nitoke Tabata nije Chanika kwa ajili ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amenitendea kupitia madhabahu hii inayoongozwa na Mchungaji Philipo. Mimi shuhuda yangu ni ya ajira. Mimi nimehitimu chuo 2018, kwa hiyo nimekuwa mtaani kwa miaka 6. Hiyo miaka 6 ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kupata ajira ya kudumu, ingawa nilikuwa na ajira ya kufanya kwenye hospitali binafsi. Mimi profession yangu nimesoma ni kada ya afya, nahudumia binadamu. Kwa hiyo miaka 6 nilikuwa nikipambana sana kuomba ajira kwa serikalini, lakini ilikuwa ikishindikana. Nilienda sehemu mbalimbali, lakini kakangu nilikuwa namficha. Lakini kote nilikoenda nilikuwa nikiomba majibu yakija jina langu halimo. Kila nikiomba jina langu halimo. Lakini siku moja ilikuwa mwezi wa 8 mwaka huu, katoka tangazo la ajira, walikuwa wanahitajika ajira Wizara ya Afya. Kwa hiyo zile ajira zilipotoka, mimi imani yangu ikanituma hapa nilikokuwa naenda kule nisiende tena, bali niende kwa Mchungaji Philipo. Kwa hiyo mimi nikachukua imani hiyo, nikaandika barua ya maombi, maana tulikuwa tunaomba online, nikatuma. Kabla sijatuma yale maombi nilikuwa na ile barua ambayo niliprint stationery afu nikaja nayo. Nilihudhuria ibada kama hivi, lakini maombi yangu pia akawa namuomba Mwenyezi Mungu niweze kufanikisha ile jambo. Basi kwa hiyo mimi nikaja na barua baada ya huduma ile kwenda kuonana na mchungaji, nikaenda na ile barua ofisini kwa mchungaji, lakini hapo bado nilikuwa sija upload mtandaoni. Nilikuwa nasubiri aiwekee mkono afu ndo ni upload ikiwa na baraka. Basi nikaenda kwa Mchungaji Philipo ofisini, akaniambia piga magoti na barua mkononi, kaiwekea mkono, kaiombea. Nilipotoka hapo ndo nikaenda kuiupload mtandaoni, ikatumwa. Baada ya hapo nikaitwa kufanyiwa usaili, interview. Maana kulikuwa kuna usaili wa written na oral. Written ina maana maandishi na oral maana ni mahojiano mdomo kwa mdomo. Basi nikawa nilivyoomba, nilivyo upload ile barua, majina yakarudi na mimi nikaitwa, nikawa nimepangiwa kituo, nikapangiwa kituo cha Duse kwenda kufanya interview ya written. Na jumla ya watu kwa ambao walifanya application walikuwa ni 2666.
2666.
2666.
Walikuwa wanahitajika wangapi?
Walikuwa kwa mkoa husika walikuwa wanahitajika watu 14.
14.
14.
Aha.
Basi lakini nikajipa imani, nikasema hapa lazima nitatoboa. Na kakaangu alinipa moyo kwamba utapita. Kwa hiyo nikachukua ile imani na maombi yake, bado pia nilikuwa naendelea kuja mahali hapa. Basi kwa hiyo yakatoka yale majina, nikaenda nikafanya interview. Ile interview ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kwamba mtu wa kwanza alikuwa na 78. Mtu wa kwanza alikuwa na 78. Basi kwa hiyo interview ya written nikafanya, tukapita watu 1062. Kwa hiyo kuna watu kama 1000 na kitu wakawa wamewekwa pembeni. Hiyo ni interview ya kwanza. Nilipofanya interview ya kwanza nikarudi mahali hapa. Nikamwambia interview nimefanya lakini mtihani ulikuwa mgumu. Akaniambia usijali, utafaulu. Basi mimi nikaendelea na maombi, pia nikawa nakuja hapa, nikipata nafasi nakuja naomba. Nikipata nafasi nakuja naomba. Baadaye nilikuwa kazini kwenye hospitali binafsi. Kuangalia kufungua simu kuingia kwenye ile ajira poto, nikakuta jina langu nimeitwa kwenye hiyo written. Kitu cha kwanza nikampigia Mchungaji Philipo kumwambia interview ya kwanza nimepita. Akasema hongera mdogo wangu. Kwa hiyo nilipopata nafasi tena nikaja mahali hapa ili sasa niombe nipite interview ya pili ya mahojiano, oral interview. Kwa hiyo nikaja tukaendelea kuomba. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9.
Tarehe 12 ndio nilikuwa naingia kwenye interview ya mahojiano pale TIA. Nikampigia simu kwa sababu ilikuwa ni sio siku za ibada. Nikampigia simu nikasema, mchungaji, mimi kesho na interview ya Oro, kwa hiyo cha kunisaidia mimi nataka uniombee kwa mara ya pili. Kwa hiyo akaniambia, akanipa muda, akaniambia ikifika saa 3 nipigie simu. Ile tarehe 11, tarehe 12 ndio nilikuwa naingia kwenye interview. Akanipigia simu, nikampigia simu hiyo saa 3. Akaniombea. Hiyo tarehe 12 nikafanya interview. Baada ya kufanya interview, kwa kweli niliona imani yangu ilituma kwamba hapa nitafaulu. Kwa hiyo haikuwa haijalishi watu ni wengi kiasi gani, lakini nilijipa imani kwamba hapa lazima nifaulu. Kwa hiyo niliporudi kwenye interview, kutoka kwenye interview ya Oro, nilikuja tena mahali hapa kusali, nikamwambia Bwana, nikamfuata ofisini, nikamwambia interview ilikuwa sio ngumu sana, namshukuru Mungu, lakini huwezi jua. Basi akaniambia hapana, mdogo wangu, hilo limeisha, wewe utafaulu. Basi kwa hiyo ilikuwa mwezi huu mwanzo, mwezi wa 10 mwishoni, ndo nikawa nyumbani. Nilikuwa siku hiyo nilikuwa nafuatilia mpira wa Yanga na Simba. Basi kwa nilikuwa nimezima, simu nilikuwa nimeweka silent. Baadaye nashika simu nakuta watu wengi wamenitafuta. Sasa nikaanza kujiuliza hawa wanataka nini? Baadaye kumpigia mtu akaniambia hongera. Hongera ya nini? Umefaulu, nimeona jina lako limetoka kwa Wizara ya Afya, umepata kazi. Nikawa nashangaa. Yaani kapigwa bumbuazi. Sasa nikamwambia nitumie hiyo PDF ambayo ina watu ambao wamepata ajira. Kwa hiyo huyo mtu akanitumia. Kila nikiangalia jina langu silioni, nilikuwa na kiwewe. Kila nikiangalia jina silioni. Nikampigia simu kwa sababu umenipa hongera na jina langu silioni. Akaniambia hapana, wewe angalia vizuri. Angalia namba fulani, akanitajia namba 140. Nikaingia moja kwa moja 140 nikakuta jina langu Gabriel. Basi nikapiga magoti nikamshukuru Mungu. Mtu wa kwanza kumjulisha alikuwa ni kaka yangu, sababu nimekuwa naye bega kwa bega. Nikampigia simu nikamwambia nashukuru kwa maombi yako, nimepata kazi. Akasema nitakapopata muda basi nitakuja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata kazi ya kwenye Wizara ya Afya. Nimepangiwa mkoa, hospitali ya mkoa ya rufaa, ni mkoa fulani sitoutaja, lakini ni hospitali ya mkoa ya rufaa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu hii, kweli Mungu yupo, Mungu anatenda, na tuzidi kuiamini madhabahu ya God is Able Church, kwa sababu miaka 6 nilikuwa nikipambana sana, lakini nilipofika hapa kwa mchungaji Filipo nikaleta barua, akawekea mkono, nikapita kwenye written, nikarudi usiku kaniombea, kesho yake naingia kwenye horo. Basi mimi mambo yangu yaliendelea vizuri na namshukuru Mungu. Sina cha kulipa, bali nitatoa sadaka ya shukrani, lakini pia ninaahidi nitarudi kwa mara nyingine.
Amen. Makofi kwa Yesu tena. Piga magoti nikuombee. Baba Mfalme, asante kwa ajili ya Gabriel Gregory. Asante kwa ajili ya kumtokea. Ninamwombea